Naam, kama nilivyokuambia hapo awali, bado tupo katika ofisi za Baraka Furniture ambapo wana tukio lao tarehe 28. Lakini hapa nimekutana na yule madam mwenye hamasa zake. Madam Asha Mwandumbya. Habari madam?
Salama, habari ya midai?
Pendeza na hiyo ni nini? Pink eh? Zaka zinaendaje?
Nzuri.
Majukumu yanaendaje?
Namshangilia Mungu.
Taifa tunalijenga ama tunalibomoa?
Nalijenga hasa kama vijana kutoka Baraka Furniture.
Natamani nipate utambulisho wako ule, utambulisho konki kabisa.
Asante. Kwa majina ninaitwa Asha Amani Mwandumbya, mwanamke mwenye hamasa katika jamii. Mimi ndiye mwenyekiti wa familia ya Baraka Furniture katika halmashauri ya mji Tunduma katika mkoa wetu wa Songwe. Baraka Furniture ni moja tu.
Sana mwenyekiti.
Asante madam, karibu.
Naam, natamani kufahamu madam, lengo la kufanya hii tukio ni lipi hasa kwenu ninyi kama Baraka Furniture?
Lengo kubwa ni kumshukuru Mungu. Sisi Baraka Furniture ni watu ambao tumewekwa na Mungu. Sisi Baraka Furniture tumeandaliwa na Mungu kwa matukio kama haya. Sisi tupo kwa ajili ya kuwafikia wahitaji wale ambao hawana pa kukimbilia. Sisi Baraka Furniture kila mwaka tunafanya hizi event mara mbili kwa mwaka. Sisi tunaandaa mapema mwanzoni mwa mwaka kabisa kwamba mwaka huu tutakuwa na event ya kuwafikia wahitaji. Tunashirikiana na serikali. Tunaenda kuwafuata maendeleo ya jamii na kuwaomba watupe idadi ya wahitaji katika halmashauri yetu ya mji Tunduma, na wakisha tukabidhi idadi ya wahitaji tunaandaa. Kama hii kesho kutwa tarehe 28 tunaenda kuwapa wahitaji vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa kiserikali tunaenda kuchangia meza kwa ajili ya watumishi pale kituo cha afya Mpemba ambayo ni hospitali ya mji Tunduma. Pia tunaenda kupeleka mabenchi kwa ajili ya wagonjwa wa mji huu wa Tunduma ambao watakwenda kupata huduma pale katika hospitali ya mji ya Mpemba. Pia tumewaomba maendeleo ya jamii watuletee wahitaji ikijumuisha pamoja na yatima. Tunaenda kuwapelekea vitu vifuatavyo. Pale tutakuwa na mavazi, tutakuwa na chakula, tutakuwa na mahitaji ya shule, tutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinatumika kwa binadamu yoyote yule. Ni kiufupi ni hivyo.
Na mimi nilitamani kufahamu hili ni tukio la ngapi kama Baraka Furniture kufanyika?
Toka tumeanza Baraka Furniture hii ni tukio la 4. Na ndani ya mwaka huu hili ni tukio la pili. Manake kila mwaka tunakuwa na matukio mawili. Kila baada ya miezi 6. Hivi miezi 6 iliyopita tulifanya tukio na huu tunamaliza mwaka tunafanya tukio. Na hii yote kama nilivyosema ni kumrudishia Mungu shukrani na kuifahamisha jamii ya Tunduma hasa na Tanzania nzima kwamba kuna familia inaitwa Baraka Furniture ipo kwa ajili ya wahitaji. Na kipaumbele chetu sisi kikubwa ni wahitaji. Ndio.
Hapo mimi natamani kufahamu ni msukumo upi ambao mnaupata nyinyi kama Baraka Furniture kufanya matukio kama haya? Yaani mnajisikiaje mkifanya vitu kama hivi?
Kiukweli sisi kufanya matukio kama haya tunajisikia faraja kubwa sana kwa sababu tunaona tunamgusa Mungu, tunagusa mboni ya jicho la Mungu. Mungu amesema nijaribuni kwa kutoa muone. Na ombeni lolote kwa jina langu nanyi nami nitawakabidhi. Kwa hiyo tunathubutu alau kumgusa Mungu kwa kwenda kutoa kichache tulichonacho katika jamii zile zenye uhitaji. Tunaamini kupitia kutoa sadaka kwa wahitaji, kwa yatima, kwa wajane, Mungu anaenda kutugusa zaidi kama unavyoona. Baraka Furniture sisi tuna hudumu pia na kazi zetu za kutengeneza furniture. Tunaona Mungu ametunyoshea mkono wake siku hadi siku. Tunaamini kutoa kwetu ndio maana Mungu anatufanyia haya yote. Kama unavyoona hii ni ofisi ina furniture kama hizi, tunaziuza na tunapata wateja wengi kupitia familia yetu hii hii. Vile tunavyoendelea kuwapa wahitaji wanaulizana Baraka Furniture wako wapi? Ofisi yetu ni hii hapa na tunafanyia furniture zetu kutengeneza hapa. Basi wahitaji wanatutafuta, hata yule ambaye hajui akipata taarifa kwamba Baraka Furniture inahudumia wahitaji wanakuja kutufuata hapa. Ukiangalia kama hayo mabenchi tumetengeneza sisi wenyewe kwenye hii karakana yetu, kwenye workshop yetu. Haya mabenchi tulioisaidia serikali tukaombwa msaada na sisi tukaitika, tumetengeneza kwenye hii Baraka Furniture kwenye karakana yetu.
Na wewe kama mwenyekiti na Baraka Furniture ni familia ni kubwa, sio haipatikani Songwe peke yake, mpaka huko Tanzania nzima inafahamika. Natamani kufahamu pengine ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo mwanamama mwenye hamasa, mwenyekiti kabisa yani.
Asante. Kama kawaida changamoto ni ile tu vijana unakuta wanajisahau labda kwenye michango.
Kwa sababu sisi tuna michango. Kikundi chochote ili kijiendeshe lazima kiwe na michango. Unakuta vijana wako bize kutafuta, hapa tuko lango kuu la Sadeki hapa, wako bize kuhangaika kutafuta. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo tu, ile wanavyochelewa kutoa michango tunawashtua. Jamani, na michango yetu ni midogo, ni shilingi 5,000 tu. Shilingi 5,000. Na hiyo 5,000 kila linapotokea tukio tu. Sisi hatuna ada za mwezi. Sisi ni watu wa kujitoa. Kwa hiyo inapotokea tukio, tukitoa ujumbe kwenye grupu, tunatuma message za kawaida, mjumbe au memba anatoa mchango wake kama kawaida. Changamoto hatuna kubwa kivile.
Matukio yapi hasa ambayo mnadili nayo kama Baraka Furniture?
Matukio tunayodili nayo kwa wahitaji. Matukio tunayodili nayo ni kuangalia wahitaji wanahitaji nini. Kwa mfano hata tupate mhitaji ambaye labda anahitaji hata kuwezekewa tu nyumba, sisi tupo tayari. Ambaye tumehakikisha kwamba ni mhitaji, tumeshirikiana na maendeleo ya jamii na ametuhakikishia kwamba kweli huyu ni mhitaji, yuko ndani ya halmashauri ya mji au nje ya hapa, sisi tuko tayari kuwahudumia. Kwa hiyo tunatoa huduma kulingana na uhitaji wanaotuhitaji kuwahudumia.
Kuna baadhi ya magrupu ikutana na dili mambo ya matukio kama mtu ndani ya grupu anataka kuoa, unamchangia, amefiwa na nini. Vipi kwa Baraka Furniture?
Pia tunahusika.
Na harusi.
Vijana wengi sana Baraka Furniture wa kike na wa kiume wanavyofanya harusi au wanavyofanya send off mabinti wa kike, tunashiriki na tunakwenda kupeleka zawadi. Sisi zawadi tunawapeleka ni milioni 1, tunakwenda kukabidhi katika ukumbi na tunajitambulisha. Tuna vijana wengi wamefanya hivyo na wamefurahia hii huduma sana.
Naam, kwa kumalizia mwenyekiti, natamani kusikia neno lako la mwisho. Ni upi wito wako kwa watu kuendea hiyo tarehe 28? Wito wako kwa Baraka Furniture, lakini watu ambao hawako ndani ya Baraka Furniture.
Asante. Kwanza kabisa ninapenda kuitangazia umma au jamii ya halmashauri ya mji Tunduma, mkoa wa Songwe na Tanzania nzima kwamba sisi Baraka Furniture tupo kwa ajili ya kuhudumia Tanzania. Mungu ametuweka kwa makusudi maalum kwa ajili ya kuhudumia wahitaji waliokuwepo Tanzania. Hivyo tuna matukio yafuatayo katika familia yetu. Moja, la kuona wahitaji, hilo ndio la kwanza na ni kipaumbele. Mbili, kuhudumiana sisi kwa sisi katika shida na raha. Ndo kama nilivyosema, kuna harusi, kuna send-off, kuna misiba. Tunashirikiana katika hizo huduma zote. Hivyo basi, ninapenda kuwakaribisha wananchi wote wa halmashauri ya mji Tunduma, napenda kuwakaribisha viongozi wa chama na serikali, napenda kuwakaribisha kada za aina mbalimbali. Sisi hatuna chama. Tunapenda kuwakaribisha watu wa aina zote kushiriki katika event hii kubwa, event ya kufunga mwaka, event ya kumalizia mwaka. Tuna siku 7 tu za kwenda kumaliza mwaka. Tunasema sisi Baraka Furniture tunawakaribisha waje tushiriki pamoja kuteka hizi baraka kwa wahitaji. Tunaenda kugawa vitu mbalimbali, tunaenda kuwahudumia watoto wa Mungu, maana wahitaji ni watoto wa Mungu. Tunaenda kupeleka zawadi huko, tunaenda kupeleka zawadi katika serikali yetu. Hivyo ninawakaribisha mno, karibuni. Sisi hatufungi mtu. Siku ya tarehe 28 karibu ukumbini, kuna chakula na vinywaji pia.
Na keki tunakata.
Na keki tunakata, karibuni mno. Pia kutakuwa na viongozi wa kila aina, viongozi wa kimila, viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali, wote watakuwepo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Mimi kama mama, kama mwanamke wa halmashauri ya mji Tunduma na ni mwenyekiti wa Baraka Furniture, ninawakaribisha hata nyinyi watangazaji pia.
Asante sana.
Tumalize mwaka wetu kwa kutoa sadaka kwa Mungu kutokea familia ya Baraka Furniture.
Asante sana madam, mimi nashukuru.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukuona siku ya leo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante, karibu sana.
Asante sana. Naam, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa kikundi cha Baraka Furniture, Asha Amani Mwandumbya. Ameeleza mengi sana ambayo yanagusa jamii zetu. So niseme pia uendelee kuifuatilia NVP Media, pia NVP Studio tunapatikana. Asante sana. Nakushukuru.